Taarifa za TV47 Wikendi. Msasa wa mawaziri umeendelea kwa siku ya nne hii leo,mawaziri watano wakifika mbele ya kamati hiyo kuelezea uwezo wao katika majukumu walioteuliwa kwake, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku. Licha ya mawaziri hawa kutafuta nafasi za uongozi kutumikia Wakenya, wana thamani ya juu ya mali tofauti na mahasla. Waziri mteule katika Wizara ya Madini na Uchumi, Samawati, akiambia kamati hiyo kuwa thamani yake ni shilingi bilioni 2.3, thamani ya juu ya waziri yeyote aliyeteuliwa, japo akisisitiza kuwa amepata mali yake kupitia kujituma.
Siku ya nne na ya mwisho ya usaili wa mawaziri, mawaziri wane tayari wamefika mbele ya kamati ya uteuzi bungeni. Aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akihojiwa wa kwanza na kamati hiyo, Joho akielezea ukakamavu wake licha ya changamoto za maisha na hata kutofanya vyema katika mtihani wa kidato cha nne, ari yake ilikuwa kufanikiwa. Halo wa dhamani kwa mawaziri wateule ukiibuka humu bungeni na hata kwa Wakenya. Lakini Joho akiambia kamati hiyo inayoongozwa na Spika Wetangula kwa dhamani yake ni shilingi bilioni 2.3, akiwa na dhamani ya juu zaidi tofauti na wote waliohojiwa na kamati hiyo. Mali anayosema ni yake.
I did not do well in my secondary school. I got a D minus, no doubt. But Mr. Speaker, I turned that around. Today, as I sit here, I hold 2 degrees that are before you. Mr. Speaker, I am on my pathway to attain a master's degree from the most prestigious university in the world. And that is achieved by determination. Mr.
Waziri mteule katika Wizara ya Leba Daktari Alfred Mutua aliyehojiwa na kamati hiyo akiweka bayana kuwa ni mchapakazi na yupo tayari kuulainisha wizara hiyo muhimu nchini, thamani yake ikiwa ni shilingi milioni 462 kinyume na miaka 2 iliyopita ambapo thamani yake ilikuwa milioni 420.
In any political party within Kenya?
No, I do not.
What is your net worth?
Net worth is 462 million shillings.
Made of?
Made of assets that I have, like homes, land, where I do some bit of farming, and a few businesses that I have.
Gavana wa Kakamega na waziri mteule katika Wizara ya Mashirika na Biashara Ndogondogo Wycliffe Oparanya, na ambaye anasisitiza masaibu yake na tume ya EACC amechochewa kisiasa, thamani yake ni shilingi milioni 600.
Your net worth in terms of wealth?
About 600 million.
600 million made out of?
Mainly is buildings and houses that I reside in.
Mdahalo mkali unaendelea kwa Wakenya kuhusiana na sababu za mawaziri hawa wateule kutafuta ajira wakati ambapo ni mabwenyenye. Elizabeth Mutuku, TV47.